Kuhusiana na FC Leopard kwenye kuchezea FC Leopard. Umesikia kile ambacho kilijiri kwenye klabu ya FC Leopard kuhusu wachezaji kutoka na nini. Sasa nini kifanyike kwa vilabu? Je, nini ambacho kinakosekana ambako mpaka wachezaji wanakuwa na tabia kama hiyo Ya kutoka mfano kama FC Leopard, unaweza kusema mfano kama Mukangula, unaweza kusema kwamba aliweza kuincite ma players sio wasifanye nini kwa sababu ya allowances, pesa, zi nini.
Ya kutoka club?
Je, are there structures in the club to put, to make sure that this disciplinary inafuatwa ama nini ambayo inafanyika kwa vilabu vya Kenya sana sana?
I think kila klabu kwa contract kunakuwa na hizo kuna hizo regulations za wachezaji na disciplinary structures zimewekwa hapo kwa contract, na kila club ni tofauti, na ukiangalia hata hizo cases za FC Leopards waliweza kuzihandle kulingana na club zao vile wana handle disciplinary zao. Lakini ukiangalia Kenya, mi ningependa kusema labda hizo vitu mingi zinaletwa na hizi shida za pesa, unaona shida ya sponsorship na hizo ukiangalia ligi yetu, nimekuambia for the past hiyo 2 years ilitufanya vibaya sana kwa ligi yetu, maanake unapata pia sponsors hawezi kuja, maanake ligi yetu pia imeenda chini sana kulingana, hatuwezi enda CAF, hatuwezi cheza nje, hatuonekani pale nje, so unapata pia clubs zili struggle sana na pesa na zime struggle sana na pesa, so unapata hizo issues za especially pesa na kumanage ikiweza shughulikiwa, I think hizi issues zitakuwa za labda mchezaji nini nini, but I think kila club iko na structure zake za discipline, za disciplinary na wanazifuata, na ukiangalia FC Leopards walifanya vile wanajua kulingana na structure zao za discipline, walihandle hizo cases zao.
Safi.